Moja ya matokeo ya kwanza katika kufunga ni kuongeza usikivu wetu wa kiroho. Mara nyingi kelele za maisha, shughuli nyingi, mahitaji ya mwili na presha za kila siku hutufanya tusisikie kwa urahisi sauti ya Mungu. Lakini wakati mtu anafunga, moyo huanza kuwa makini zaidi kwa yale Mungu anayosema. Danieli alipofunga ndipo uwepo wa Bwana uliposhuka, ndipo Bwana aliposema naye na kumfunulia matendo na mambo makuu yaliyofichika. Wakati mwingine Mungu hasemi kwa sababu amekaa kimya, bali sisi tumejaa sauti nyingine nyingi. Tuna a lot of noises, tuna kelele nyingi kwenye mawazo yetu. Huku umeshiba, huku umekunywa soda hii ambayo umeambiwa usinywe, huku umekunywa juisi hii, mara umefanya hivi. Funga ili utafute network na Baba wa mbinguni. Haleluya!